Karibu sana katika ukurasa wako wa www.afyaborakipatoimara.com. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional certified wellness consultant by WHO, food and nutritionist, lakini bila kusahau ni professional health resilience coach for the society. Ni mtaalamu wa lishe, afya pamoja na mazoezi, lakini bila kusahau ni mtaalamu wa kushauri jamii kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali kwa kutumia mifumo ya lishe, mazoezi pamoja na virutubisho tiba. Karibu kwa kutembelea ukurasa huu, na leo tutajifunza afya ya watoto. Najua wewe ni mzazi, una watoto, pengine ndio mtoto wako ametoka kwenye birthday yake ya mwaka wa kwanza, pengine mwaka wa pili, ama pengine unatarajia kuitwa mama hivi karibuni na unatarajia kuitwa baba pia hivi karibuni. Kuna mafunzo ambayo inatakiwa uyapate ili kuweza kuijua afya ya watoto. Mtoto ni nani? Mtoto ni binadamu anayekuwa ambaye bado mwili wake unahitaji makundi kadhaa ya madini pamoja na virutubisho pamoja na vitamini ili kuweza kuimarika kufikia katika ile hali yake inayotakiwa kiafya. Kwa hiyo mtoto yeye kiafya ni umri kuanzia miaka 13 kushuka chini. Huyu ni mtoto, lakini hata kuanzia miaka 18, manake 17 kushuka chini, huyu bado ni mtoto. Anahitaji virutubisho ili kuweza kupata ukuaji au tunasema kitaalamu optimal growth, ukuaji salama wa kiafya ambao anapaswa aweze kupata. Kuna mambo ya msingi ambayo anapaswa kuyazingatia hasa katika makundi ya watoto. Makundi haya nitagawanya katika maeneo makubwa matatu. Watoto ambao wana chini ya umri wa miaka 3, hawa wanahitaji zaidi madini na virutubisho kwa ajili ya kuboresha afya zao, ikiwemo madini ya ascorbic au vitamin C kwa wingi sana kwa ajili ya kusaidia ile optimal growth yao, lakini wanahitaji vitamin D pamoja na calcium. Hii ni muhimu sana kumlinda mtoto asipate changamoto kama za matege, changamoto za kuwa na ngozi iliyofubaa. Mtoto anatakiwa awe soft bwana, sio mtoto unamwangalia unajiuliza ni mtoto au mkubwa mwenzangu. Maana yake nini? Mtoto huyu anayakosa madini na virutubisho. Lakini kingine ni mtoto sasa kupata makundi mbalimbali ya juisi, pengine hata na mboga za majani. Na kumbuka huu umri wa chini ya miaka 3 ndio sehemu ambayo watoto wanatengeneza allergy. Allergy za watoto zinatengenezwa katika umri huo. Kundi la pili ni kundi la watoto sasa kuanzia miaka 4 mpaka miaka 9. Hiyo ni sehemu mtoto anahitaji zaidi kupata vyakula vya carbohydrate pamoja na protini kwa wingi, vyakula vya wanga na protini. Kwa nini? Kwa sababu ndio umri ambao mtoto anataka nishati ya kucheza, nishati, nguvu ya kusoma, nishati kwa ajili ya kufanya majukumu yake. Lakini ni eneo pia ambalo mtoto anakuwa kwa kasi sana, na hapo akikosa vyakula vya protini pamoja na vyakula vya wanga kwa kiwango kinachotakiwa, mtoto huyu anaweza kupoteza uwezo wake wa kukua, lakini hata uwezo wake wa kuelewa. Na hapa ndipo changamoto za macho, changamoto za kufikiria na changamoto za kudumaa mara nyingi zinatokea. Kundi la tatu ni kundi sasa kuanzia miaka 10 mpaka miaka 17. Hapo mtoto anahitaji sasa kupata matunzo ambayo yatakayomfanya aweze kupata mchanganyiko wa makundi yote matatu: carbohydrate, protein pamoja na fats. Makundi yote matatu bila kusahau vitamin and mineral. Na hapa ndipo katika lile eneo muhimu sana la kuangalia katika lishe, tuna ile glycemic index au food properties. Tuna vyakula ambavyo viko katika macronutrients na tuna vyakula ambavyo viko katika micronutrients. Macro kuna wanga, protini na mafuta. Micro kuna vitamini pamoja na madini. Hapo mtoto anatakiwa apate mchanganyiko wa makundi yote haya. Lakini ni eneo sasa mtoto anatakiwa azingatiwe kulala, azingatiwe kufanya mazoezi, azingatiwe pia kuweza kuwa katika namna nzuri ya ustawi wa afya yake ya akili, kwa sababu katika umri huo ndipo vishawishi vinatokea vingi na mtoto anaweza kupoteza maadili na tabia yake ikawa ni changamoto. Kwa hiyo leo tumejifunza afya ya watoto. Mtoto wako mtunze sana, mjali, tengeneza muda wa kuwa na watoto. Kwa wewe baba na wewe mama ambaye uko kazini unawaachia madada wa kazi watoto wako, anza kutengeneza ratiba itakayowafanya watoto wako waweze kuwa karibu na wewe, hasa kwenye likizo, siku ambazo umewahi kutoka kazini mapema, wahi nyumbani, nenda kakae na watoto, kaa nao, cheza nao ili waweze kupata ustawi mzuri kuwa na wazazi wao. Nikwambie tu kitu kimoja. Mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana aliwahi kuulizwa ni furaha gani ambayo uko nayo katika maisha yako? Akasema hakuna furaha zaidi kama vile nikitembelewa na watoto wangu au nikiwatembelea watoto wangu na kuona ni jinsi gani wanaishi katika neema ya Mwenyezi Mungu Na mimi nasikia furaha sana. Kwa hiyo watoto wanapaswa waweze kutunzwa ili siku ya siku na huko mbele na wewe waweze kukutunza kama vile ambavyo ulivyowatunza wao. Mungu akubariki sana kugusa katika ukurasa huu. Tuna platform maalum za kuwasaidia watoto katika mpangilio wa lishe, virutubisho tiba, ili kuwasaidia watoto waweze kukua vizuri, wajilinde na matege, mafua yasiyoisha, changamoto za ngozi, balanga, vipele, lakini hata mtoto kusinyaa, kufubaa, kuwa kama na shida kama ya utapiamlo hivi. Hizo zote ni hali ambazo zinaweza zikadhibitiwa endapo tu utapata ushauri mzuri kutokea hapa Afya Bora Kipato Imara, kutoka kwa wataalamu wako ambao ni wabobezi na kukupa ushauri. Asante na hongera kwa kugusa ukurasa huu. Leo tumeongelea kuhusiana na afya ya watoto. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional nutritionist, professional certified consultant by WHO, lakini bila kusahau ni professional health resilience coach, mtaalamu wa kuishauri jamii namna gani ya kuweza kuambatana na kujilinda na changamoto ambazo ni majanga yanaweza kusababisha afya ya jamii ikawa ni dhoofu na tukatengeneza kizazi ambacho changamoto nyingi ambazo zinaweza kuleta athari, pengine kama sio siku ya leo, hata katika siku ya kesho. Kupata huduma, kuna ukurasa wetu hapo hapo, angalia kuna mahali kuna kitufe, utapata kuandika ujumbe wako, utaweka email, namba yako ya simu, mkoa unaopatikana, changamoto ambayo ungependa kupata ushauri, pengine kwa watoto ama kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe ambayo unaitazama. Then utaweka na namba yako ya simu, alafu utasema send. Tutapokea ujumbe wako kwa kutumia mfumo wetu wa CRM, then tutakupigia ili tukupe ushauri na tuweze kukusaidia kwa haraka sana kile ambacho kinakutesa na wewe uweze kufurahia katika maisha yako. Asante sana. Kwa pamoja tunasema amua, jiamini, anza. Wewe ni mshindi wa afya yako. Ni www.afyaborakipatoimara.com. Share katika kurasa hii na watu wengine kwenye magroup, kwenye familia yenu, iwe ni sehemu sasa watu wanakuja kuvuna maarifa bure kabisa. Karibu.